Wekeza fedha yako katika sehemu hizi ili usiweze kupata hasara yoyote. Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na mwalimu Dennis Jenson. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo utaupload video mpya. Wekeza fedha yako katika dhamana za serikali au bondi. Dhamana za serikali au bondi, huu ni mkopo ambao mwekezaji au wewe unaikopea serikali ili iweze kukamilisha miradi yake mbalimbali. Hizi bondi au dhamana za serikali husimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Uwekezaji huu hauna hatari yoyote, yani ni risk free, kwamba sio kwamba unaweka fedha yako mwisho wa siku ikapotea. Hapana, hauna hatari yoyote. Na pia huambatana na ahadi ya maandishi, sio kwamba unaenda unawekeza tu fedha yako, bwana, nimekuja kununua bondi ya serikali, unawapa tu fedha yako. Hapana, inakuwa katika ahadi ya maandishi, manake mnaandikishiana. Na hizi dhamana za serikali zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Treasury bond ni hati fungani, manake hizi ni dhamana za muda mfupi, manake utalipwa riba yako chini ya mwaka mmoja. Na treasury bills ni hati dhamana, manake hizi ni dhamana za muda mrefu, manake utalipwa riba yako zaidi ya mwaka mmoja.